Mtoto wa Rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Pombe Magufuli, Jessica Magufuli, amekabidhi pikipiki tano zenye thamani ya shilingi milioni 17 kwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM katika ngazi ya wilaya. Wilaya zilizopokea pikipiki hizo ni Geita, Chato, Bukombe, Mbogwe na Nyang'hwale. Hii ni juhudi ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha uhai wa chama.
Pia nachukua fursa hii kuwashukuru pia vijana wenzangu. Najua kama mgeni rasmi na baraza ambaye ametangulia kusema, kweli mlikuwa mna shughuli pia, lakini kwa upendo wenu mmeamua kuja kujumuika na mimi hapa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kipekee sana. Kibinafsi mimi nimefurahi na nawashukuru sana. Asanteni sana kwa hilo. Nawashukuru sana, lakini lengo langu kuu la kuja mahali hapa, kwanza na niseme naungana na yale yote yaliyokwisha kusema na watangulizi wangu. Naungana nayo yote, najua ni mengi yameongea, lakini mimi nimesema naungana nayo. Wengi najua mnanifahamu, mimi ni mwanachama wa kawaida tu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ninatokea mkoa wa Geita, lakini pia ninatokea na wilaya ya Chato ambapo ndugu yangu yuko hapo mwenye jina kama la babangu. Mimi kama mimi binafsi niliwiwa kwa nafsi yangu kabisa, nikaamua kuunga juhudi na jitihada ambazo zinafanywa na nyinyi viongozi wangu, na pia nyingi zote ambazo zinafanywa na hata mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Akizungumza katika hafla ya makabidhiano iliyofanyika kwenye viwanja vya CCM mkoa wa Geita, Jessica Magufuli amesema kuwa pikipiki hizo ni muhimu katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025.
Kwa hiyo mimi nikasema, mimi kama mwanachama wa kawaida nikasema nije kujumuika na nyinyi kutoa nyenzo hizi ambazo kwa kifupi nyenzo hizi najua ni muhimu kwa kipindi hiki na pia lakini kwa ujumla katika kutekeleza shughuli zetu za kila siku. Najua jumuiya yetu ina kazi nyingi na majukumu mengi, hususan makatibu ambao ni sawa. Naona kaka kwanza hapo anacheka, lakini najua na majukumu mengi sana ya kutekeleza katika chama chetu hiki hapa. Kwa hiyo na mimi nikasema niwe mmoja wapo wa watu ambao wataunga juhudi hizo na kuhakikisha chama chetu kinasonga mbele. Pia nafahamu kwamba mko kwenye kipindi cha uchaguzi, nikasema si mbaya na mimi nije kujumuika na nyinyi kidogo kuongeza nguvu. Najua mwezi huu unaofuata Novemba kwenye tarehe 27 hivi tutakuwa na siku ya uchaguzi. Kwa hiyo naamini hizi nyenzo nilizotoa zitasaidia saidia, so kidogo, najua zitasaidia sana. Zitatia nguvu na chachu ili kusaidia kwa ajili ya hususan kwa wagombea ambao watapitia kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Najua nyinyi kazi mnaiweza kabisa. Siwezi kuwafundisha kazi, nyinyi ni mabosi zangu nasema. Mko vizuri chini ya uongozi wa katibu wetu wa UVCCM hapa pamoja na ndugu yetu mama hapa, hamna jambo litakaloshindikana. Nawashukuru sana sana. Tuendelee kukipenda chama chetu, tuendelee kukitunza, tuendelee kukipigania chama chetu, na Mungu azidi kutubariki sana.
Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.